Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrend na kuvuma sana mitandaoni. E bwana, stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee ni stori ambayo inamhusu Rayvanny Vanny Boy. Tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni kulizuka na tetesi za mitandaoni kwamba Rayvanny bwana akajiondoa katika record label ya WCB na sababu nyingi ambazo zilikuwa zinatolewa ni kwamba kwanza alianza kwa kufuta picha zote zote kabisa zote kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Yeah, mbona haonekani kwenye matukio? Yeah.
Vile vile hakukomea tu pale, bali akawa hasapoti mtu yoyote ambaye anatoka katika record label ya WCB.
Pale WCB kweli.
Na tukaona wa kwanza alikuwa ni meneja wake ambaye ni Don Mendez au Sallam SK, yeye alikuwa na birthday, lakini walimposti wote, Wasafi Media, Diamond, Lava Lava, Mbosso, Queen Darleen, wote walimposti, lakini Rayvanny hakuposti.
Lakini yeah, kweli
Lakini vile vile tukaja tukaona pia kwenye baada ya Diamond kutajwa na Billboard, wasanii wengine wote hadi Wasafi wote waliweza kumsupport, lakini Rayvanny Vanny Boy hakuonekana kumsupport.
wasanii wenzake wote walimsupport. Yeah. Kuonekana yupo kimya.
Lakini vile vile hata kwenye ile show ambayo Diamond alionekana kufanya vizuri hadi wale MTV wakaonekana kumsifia sana.
Yeah.
Wengine wote walimpongeza, lakini Rayvanny Vanny Boy akaonekana yuko kimya.
Kuonekana yupo kimya. Yeah.
Kwenye challenge tofauti tofauti ambazo ametoa kuhusiana na hii ngoma ya karantini, Rayvanny Vanny Boy yeye anakuwa anaposti kipande chake tu, lakini vya wengine vyote hawaposti.
Yeah. Yeah. Watu wakaanza kuwaza.
Na vile vile tunaona kwamba hakuna tena nyimbo ambazo anatoa, ni yale tu kwamba jamani kuna wimbo ambao nataka kuja wa Rayvanny, lakini hatuoni yuko karibu na wasanii wenzake, hatuoni yuko karibu na record label ya WCB.
Yeah, kweli.
So watu wengi walikuwa wanachukulia hizo ndo sababu ambazo zilikuwa zinawatatanisha na kuweza kusema hapa bwana lazima kutakuwa na kitu ambacho kinaendelea kwa Rayvanny pamoja na record label ya WCB.
Yeah.
By the way, watu wengi walikuwa wanataka kufahamu ukweli na Rayvanny sasa kwa yeye kutoonekana yuko karibu na WCB, watu wengi walikuwa wanamsaka lakini hawampati.
Na WCB
Unajua zile, yani yuko wapi jamaa, hapatikani.
hawampati, yani yupo wapi jamaa?
Wengine ya kwenye event yoyote hapatikani.
Yaani kwenye event yoyote unajua
Wengine wakaanza pia kuhusisha kwamba inawezekana pia na matatizo ya kifamilia, sijui nini, kwa sababu mtu akikaa kimya maana yake kuna mambo mengine mengi tu ambayo yanaendelea.
ya kifamilia kweli.
Yule ni binadamu, ana maisha.
Kabisa.
So watu wengine pia walianza kuhisi hivyo kwamba maybe ana matatizo ya kifamilia ndio maana yuko kimya.
Yeah.
Unajua zile, hatuoni kabisa mbwembwe.
Kweli.
Unajua msanii kama msanii sasa hivi tuko kidigital sana.
Kweli.
Tuko globalized. Kwa hiyo unakuta msanii kama msanii kuwasiliana na mashabiki anawasiliana kwa kutumia mitandao ya kijamii, interviews, lakini vile vile kupitia Instagram hizi page tofauti tofauti, lakini pia na digital platforms zingine, au sio?
Yeah. Yeah, kweli.
Lakini sasa ilikuwa ni tofauti.
Yeah, Rayvanny.
Yaani yeye alijificha kabisa na kutaka mtu yoyote hata kumuuliza au kumfanyia interview yoyote.
Yeah.
But jana bwana ameweza kufunguka.
Ya, amefunga mambo mengi sana kwa sababu aliulizwa kwamba ni kwa nini watu wanasema kwamba wewe unaonekana sasa hivi haupo karibu sana na watu wa WCB. Unaona unaonekana wewe yani kuna vitu yani kwa sababu baada ya kufuta picha zako zote ikaja kuonekana kuna post tu nne, kuna post ya nyimbo ya karantini, alafu na post ya ile wimbo unaambia kwamba kuna kitu kinakuja, alafu na post ya ile post yako ambayo ilibakiaga moja ile ya moto, sema kwa nini ulifanya hivyo kwanza, unaona, alafu mashabiki zako wanaanza kuhisi wewe umeshatoka WCB.
Maswali mengi.
Maswali ni mengi wanajiuliza mashabiki zako. Yeye akadai kwamba bana kufuta picha ni system tu ya maisha, mtu unaamua kufanya vile, unaanza kuishi maisha yako mengine, unaona kwamba
Hata msanii nani Wizkid kitu kama hicho alishagawahi pia kufuta picha zote kwenye page yake ya Instagram.
unaona.
Ndio.
Yeah, anasema sometimes sawa, unajua alisema kwamba ni sawa na kurefresh computer. Unakuwa na sometimes utakuwa na labda imestack nini, unaamua kurefresh, na yeye aliamua kufanya vile, sio kwamba nani,
Kwa anakimbilia huko kwamba ni system tu ya maisha. Kwa aliamua kupunguza vitu vyote.
yani system tu ya maisha. Yeah, na akasema kwamba na kuna vitu ambavyo unaviseti poa, vikikaa sawa watu wangu watafanyaje?
Watajua.
Watafurahia na watajua, lakini sio kama kuna kitu chochote kibaya kinaendelea mimi WCB, hapana. Mimi bado nipo na kufuta picha sio kama na kutoka WCB, umeona?
Kwa sasa jibu la kwanza ni hilo hapo hivi, na hiyo ni interview kwa sababu alifanya interview kama tatu hivi.
Yeah. Yeah, kweli.
So jibu lake la kwanza ni hilo hapo hivi kwamba yeye bwana kufuta zile picha haimaanishi kwamba eti ndo katoka WCB, no, ila ni kama tu kurefresh mind, au sio?
Yeah, kweli.
Au ni kama vile unavyo flash computer, unavyo restart simu, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Kwa ni yeye bwana aliamua kusema hivyo kwamba ameamua kufanya hivyo ili kuanza maisha mapya, unajua?
Mapya mengine
Yeah. Lakini pia tunafahamu kwamba kuna kipindi pale Wasafi ambacho kimeanzishwa kinaitwa Big Sunday Live eti.
Sunday. Yeah.
Na hii kitu bwana Nani huyu Rayvanny ndo wa kwanza kabisa ambaye amekifungua pamoja na Jinako, si ndivyo?
Alikuwepo pale Jinako ya Jiwalawala.
Jiwalawala. Jiwalawala, au sio? So Rayvanny bwana pia naye aliweza kuulizwa na moja kati ya shabiki ambaye, kwa sababu hiki kipindi kinakuwa na msanii pamoja na mashabiki wanakuwa sehemu mbili tofauti, lakini wanazungumza
Ya, yani unakuwa tofauti. Inakuwa yani mnakuwa mnaongea, mtu yani anauliza swali, kwa mfano labda wewe upo umekaa sehemu nyingine, yani tofauti tofauti.
yeah, tofauti kabisa.
Ya, kwa mfano huko mlima, wengine wako Mlimani City, wengine hata wako huko Tabata huko mbali. Alafu anauliza swali, anajibu. Sasa yani anajibu hapo, anakuwa anaonana live.
Kwa maana yake mawasiliano hapo yameunganishwa hapo.
Ya, muunganishwa yapo live.
So moja kati ya shabiki aliweza kumuuliza Rayvanny kwamba sasa hivi tunasikia kwamba upo unataka kutoka katika record label ya WCB, na kama unataka kutoka ni wapi ambapo utaelekea? Utaelekea katika record label gani?
Ya, ni wapi nasikia? Ya.
Kwanza akasema kabisa yeye kwamba yeye ni Rayvanny WCB baby for life.
For life. Umeona?
Rayvanny WCB, yani yeye ni Rayvanny WCB, na akasema kwamba yeye pale alipo ana uwezo wa kuwa na record label zaidi ya 10.
Ya, na kwa sababu anasema kama 10.
Record label zaidi ya 10, maanake Harmonize yes ana record label moja.
Kwa maanake pesa alionayo
Maanake ni kwamba pesa alionayo yeye ana uwezo wa kufungua na kumiliki record label 10.
ana uwezo wa kumiliki. Sasa maanake ni nini? Alisema kwamba yani huwezi ukatoka WCB, nikaenda, siwezi kutoka WCB nikaenda kwa chini ya record label nyingine.
Nikaenda record label nyingine yoyote.
Ipi hiyo sasa? Wakati mimi tu naweza kufungua record label 10. Unaona, kwa maana yake yani kwa bongo bongo hapa tofauti tofauti na WCB, haoni mtu akuja kumweka chini, yani awe tena chini yake.
Awe Harmonize au Alikiba awe nani, yani hayupo.
Yani hayupo. Yani labda yeye ndo afungue record labels, afu awatafute watu, awatafute wasanii, awasaini.
Awatafute watu.
Lakini sio yeye kwa
Kwa sababu anadai record label 10 si mchezo.
ni kubwa. Sasa labda 10 si zinakuwaje kwanza?
Alikadiria au?
Alikadiria, si anaona anachukuliaje, yani zinakuwa na ukubwa gani? Unajua labda kama ni record label tunaamua tu yani ya ovyo ovyo, lakini kama kweli tukaisimamisha yani isimame au ziwe 10, inakuwa ni hatari sana.
Record label ukajipanga kabisa ikaitwa record label.
Unaona jamaa na hela, atakuwa jamaa na pesa. Unajua bana wasanii wana hela. Unaweza kumchukulia poa sana, kumbe ana pesa za hatari. Sasa kama Mbosso asili unaocheka ana mjengo mkali, ana ndinga, unaona, yani kwa muda mfupi tu ambao amekaa WCB.
So unaona hata Zuchu pia anahesabu mabunda hela.
Zuchu sasa hivi unaona juzi nimemwona hapo anahesabu, anasema amepewa hela mama, hela hivi kajaza bana. Kwa mara ya kwanza naona anaposti ana pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
Nyingi sana.
Kwa hiyo kumbe hata Rayvanny sasa amekaa pale muda mrefu, alafu unajua ni msanii wa pili kusainiwa pale.
Muda mrefu ya pale, kwa hiyo atakuwa na pesa nyingi.
Kwa maana yake kama Harmonize ana pesa za kufungua record label na kujidai na kugamba mtaani, basi mtu ambaye alimfuata kwa nyuma Rayvanny naye pia atakuwa na pesa vile vile.
Za kufungua ya kuvimba, naye atakuwa na pesa pia. Alafu unajua issue ya pesa hizi kama hizo sawa, huwa ni juhudi.
Kweli.
Ni juhudi ya mtu. Kwa hata unaweza wewe umetangulia, wewe hapa kaja akafuata nyuma.
Kweli.
Jinsi anavyofanya kazi ndo anapata hela.
Kweli.
Yeah.
Na kitu ambacho watu wengine wanatakiwa kujua ni kwamba Rayvanny maybe kuna kitu ambacho anataka kuja kukileta cha tofauti. Na ndio maana msanii bwana, unajua unaweza ukafanya kitu ukahisi nimeshazoeleka hivi tu, au sio?
Hata mimi nahisi hivyo. Yeah, acha nibadilike.
Ngoja nibadilike. Na nabadilikaje?
Yeah, kabisa.
Naanza maisha upya.
Yeah, anaweza kaanza hata kuimba manachi. Unaona vitu kama. Unajua bana, Rayvanny kauliza vitu vingi sana.
Eti anaweza kaimba hata manache.
Kaulizwa kwamba wewe unafikia kufanya mziki siku zote, na je ikitokea sasa siku umeacha mziki unafikia kufanya biashara gani nyingine? Umeona?
Au unafikiria kufanya kazi gani nyingine?
Kajibu kazi gani nyingine tofauti na mziki? Alichojibu kwamba yeye, mimi bana, kabla sijawa msanii kwanza nishawahi kuwa mfanyabiashara, nilikuwa na kiduka cha simu, japokuwa walinipiga waliniiba mtaji wangu wote wakafanyaje?
Wakachukua.
Wakachukua. Baadaye akawa anafanya sasa biashara ya nguo, unaona? Ndio baadaye akaja kuwa msanii, umeona? Alafu na akasema kwamba baada ya kuwa msanii, msanii ndio kila kitu kwangu, kwa sababu mpaka sasa ni msanii, lakini bado kuna vitu ambavyo navifanya na biashara zangu ambazo zinafanyaje nazifanya, lakini mziki unabaki kuwa ndo yani kitega uchumi chake kikubwa, umeona?
Nafanya sio tu usanii. Unafanya muziki. Kweli. Kweli.
Kwa muziki anaheshimu WCB for life, anasema yupo leo mpaka kesho.
Yeah. Yeah, na wale wote ambao walikuwa wanasubiria kwamba Rayvanny ajitoe katika record label ya WCB, ndo hivyo jamaa akakataa kabisa kwamba yeye bwana ni WCB for life. Weka maoni yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingine.